Bwana Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninamshukuru Mungu kuona niko hapa siku ya leo tena ili kwamba tuweze kulisikiliza neno la Mungu pamoja. Na nilikuwa siku kadhaa nilikuwa mgonjwa, lakini nashukuru Mungu ameniponya, naanza kusikia vizuri, hata kama sauti yangu bado haijakuwa kabisa sawa, lakini nashukuru Mungu. Acha tuombe tukalisikilize neno la Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru, nasema asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali umetupatia tena ili kwamba tuweze kulichangia neno la Mungu pamoja na wapendwa. Bwana, ninaomba uweze ukalibariki na kulitakasa, liweze likazae matunda katika mioyo watakaolisikiliza, nami nitakayelitoa nitumie kama chombo na mali yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wake wa kwanza mpaka wa 13 ama wa kwanza mpaka wa 13. Bwana asifiwe sana. Na kichwa cha namba atakalozungumzia neno ambalo nasema KESHA. KESHA ujiweke tayari. KESHA mpendwa, ujiweke tayari. Na mimi ni keshe nijiweke tayari. Ninapokuletea neno, sikuletee wewe mwenyewe, na mimi najiletea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi sote tunahitaji kujua tufanyeje, tujiweke tayari je, maana Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Tasoma neno la Mungu katika Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka 13. Inasema hivi: Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane palikuwa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende tukamulaki. Mara moja wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha na sisi na ninyi. Tafadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, wao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana tufungulie. Bwana, Bwana tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Amen. Bwana turumie sana. Mpendwa, najua umejisikia neno la Mungu mwenyewe, vile la Mungu linasema. Maandiko nasema ya kwamba hao wanawali 10 walijiandaa kwenda kumlaki bwana harusi. Kama vile tunajua sote, ulifanya harusi pengine na mimi nilifanya harusi, na wakati tuko tunajiandaa harusi inakuwa maandalizi moya yani tofauti na maandalizi mengine. Unakuwa mtu mwenye anataka kuwa safi, unatayarisha ile kanzu yako ya kuvaa siku ya harusi, inakuwa nyeupe tena safi kabisa. Kama ni si nyipya inaoshwa, Ina dry cleaner, yani inasafishwa, maana ni siku special, ni siku ya harusi. Bwana asifiwe. Je, mpendwa, umejiandaje kumlaki bwana harusi? Bwana harusi ni nani? Ni Yesu Kristo. Bibi harusi ni nani? Ni wewe na mimi ambaye tumepokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na wale ambao hawajapokea Yesu, ni wewe pia ambaye ukiamua kumpokea Yesu siku ya leo utakuwa bibi harusi wa Kristo, na akija utamlaki mawinguni. Bwana asifiwe. Maandiko nasema kulikuwa watano wenye busara na watano wapumbavu. Mpendwa, je, ukiambiwa hapa kuna kundi ya watu, kuna makundi mbili ya watu, chagua. Kuna kundi ya wapumbavu na kuna kundi ya wenye busara. Chagua kundi gani utaenda. Najua kuna mtu atasema mimi napenda kwenda kwa wapumbavu. Kila mtu atasema nataka kwenda kwa wenye busara. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nakutakia kwa kundi la wenye busara, kwa maana neema ikingali. Maandiko nasema wapumbavu walichukua taa zao bila mafuta, lakini wenye busara walichukua taa zao pamoja na mafuta. Je, taa yako ina mafuta? Taa yako ina mafuta ama imekauka? Hakuna kitu, imekauka kabisa. Neema ikingali, ungali unaweza kutafuta mafuta na kuweka taa yako tayari. Je, vazi lako la harusi liko safi? Ni jambo gani limechafua vazi lako la harusi? Mpendwa, chunguza maisha yako, uangalie ni jambo gani limechafua vazi lako la harusi, uweze ukalisafisha na kulitakasa, maana neema ikingali. Vazi lako la harusi ni moyo wako. Weka moyo wako safi tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo atakaporudi. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko nasema wengine walichukua taa zao bila mafuta, alafu bwana harusi akakawia. Ni vile Wakristo waleo tunasema tangu, na wengine wanakuziaka wanakuambia tangu alihubiriaka Yesu wenu anakuja anakuja, mbona hakuyake? Bwana kurumia mpendwa, kama hii maneno yanakuchosha moyo, waambie usivunjike moyo, anakuja. Na kwa yule ambaye akifariki leo amemaliza na amekuja kwake, kwa sababu atakuja kama mwizi, hakuna mtu atajua siku wala saa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maandiko yanatuambia siku Bwana atarudi, parapanda ikilia, wale walio hai watabadilishwa na kuvaa mwili mpya, mwili wa utukufu, mwili ambayo itakufa tena, mwili ambayo itaugua tena. Haleluya! Mwili ambao utafanana na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, na kutakia sikio ya uheri bora, ifikie ukamuone kama alivyo. Na wale ambao watakuwa wamelala ni wale ambao walifariki ndani ya Kristo Yesu. Maandiko nasema ya kwamba hawa watafufuliwa kwanza, wale ndio wataenda mbele ya wengi walio hai, watafufuliwa kwanza na kuvaa mwili mpya na kumlaki Bwana mawinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, umejiweka tayari je? Bibi harusi wa Kristo unanisikiliza, je, taa yako ina mafuta? Na wewe ambao hujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, je, akija utakuwa wapi? Je, unajiuliza kile ulizo? Hata kama wewe si Mkristo, lakini jiulize, leo nikifa nitaenda wapi? Kuna maisha baada ya kufa, kuna uzima baada ya kufa, ama uzima wa milele, ama uzima wa milele mbinguni, ama uzima wa milele motoni. Jehanamu, moto wa milele inakungoja kama hujampokea Yesu kwa na Mwokozi wa maisha yako. Lakini sikutakia hiyo mpendwa, na kutakia kumpokea Yesu. Anasema hivi, ninabisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua nitaingia. Bwana anakuambia njoo siku ya leo kwa Yesu. Utakayesikiliza hii neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Andiko anasema amua leo umpokee Yesu, amua leo uache dhambi. Jiulize mambo unayoyaona duniani kwa siku za leo, ni hivi yalikuwa. Hii yote ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Mpendwa, Bwana aturumie sana. Taifa linapigana na taifa, njaa mahali na mahali, watu wanauana. Oh, Bwana tuhurumie mpendwa. Yesu anakuja upesi. Dalili zinaonyesha kurudi kwa Yesu. Unangoja ni wamjapokea Yesu? Unangoja nini? Unangoja mauti ya milele na uzima wa milele ko pale, mlango uko wazi mpendwa. Yesu anasema njoo kwake, njoo kwa Yesu mpendwa. Yesu anakupenda, iko tayari kukupokea kama mwana, iko tayari kukusafisha na kukukubali uwe mwana, uwe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Uanze kutayarisha taa lako, akija tumulaki.
Mawinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko nasema ya kwamba wakati Bwana Yesu, bwana harusi alikawia, wakalala usingizi. Je, umelala usingizi? Lala kama wenye busara. Walilala usingizi, lakini taa zao zilikuwa na mafuta. Walilala usingizi, lakini mavazi yao ya harusi yalikuwa safi. Bwana asifiwe sana. Je, umelala kama wapumbavu? Umelala na taa yenye na mafuta, mavazi machafu, neema ikingali. Kuna siku neema itakwisha. Umehubiriwa siku nyingi, mapasta wamekuhubiri umeziaki, mabarabarani wanahubiri, kuma TV wanahubiri, lakini sikia siku ya leo, ukisikia hii sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Farao alifanya moyo mgumu, akakataa kusikia sauti ya Mungu wakati Mungu alimtuma Musa, yeye na taifa lake wakaangamia katika bahari ya Shamu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu utakaposikia sauti ya Mungu. Tubu mpendwa, jiweke tayari kumlaki bwana harusi akija. Maandiko nasema, alafu walipokawia wakalala wote usingizi usiku wa manane. Wakasikia kelele, bwana harusi anakuja, tokeni twende tukamulaki. Wale wenye busara wakawasha taa zao. Wapumbavu walipojaribu kuwasha taa, hamna mafuta, taa zikakatala kuwaka. Bwana aturumie sana. Wakatola taa ziwake tena, alafu wakaambia wenzao, tusaidie na si mafuta kidogo, maana taa zetu zinazimika. Wakawaambia, hayatatutosha sisi na ninyi, enendeni mkanunue wenyewe. Na walipoenda kununua, bwana harusi akaja. Wale walikuwa tayari wenye busara, wenye akili, wakaingia pamoja na bwana harusi, mlango ukafungwa. Bwana aturumie sana mpendwa. Jiweke tayari, neema ikingali, ungali na muda wa kutayarisha taa yako, ungali na muda wa kutengeneza maisha yako, ungali na muda wa kujitakasa, ungali na muda wa kumkaribia Mungu, na ungali na muda ya kumpokea Yesu. Kuna siku injili itanyamaza au wala hutaisikia tena. Bwana akurumie mpendwa, siku ya leo tafuta mafuta ndani ya taa yako. We Mkristo ambao umesema nimempokea Kristo, sikia nikwambie, kuna neno kuwa Mkristo na kuna neno kuwa mfuasi wa Yesu. Unaweza kusema ni Mkristo, umesema nimepokea Yesu, unasema ninaamini Yesu ni Bwana, lakini we si mfuasi wa Yesu. Umesema tu kwa kukiri kwa moyo wako Yesu ni Bwana, lakini haumfuati Yesu. Kumfuata Yesu ni kusema ni kujikana, unajitwika msalaba wako, unamfuata. Kujitwika msalaba ni kusema nini? Unajikana kwa ajili ya Kristo. Yale ambayo yalikuwa faida kwako, unahesabu kuwa uchafu, mavi kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana aturumie sana. Mpendwa, mfuate Yesu. Amua kumfuata Yesu. Amua leo umfuate Yesu. Ukane yale yote yalikuwa faida kwako ambayo ya giza, uyaache, umfuate Yesu. Ujitwike msalaba wako ukamfuate Yesu. Usikajitwike msalaba wako ukamfuate Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa walipoingia, mlango ukafungwa, wakafurahi na bwana harusi, lakini wale wengine wako kwa njia wanakuja, walipogonga mlango, "Bwana, Bwana, tufungulie." Aliwaambia, "Amini nawaambia, ondokeni siwajui." Mpendwa, usije ukaambiwa ondokeni siwajui. Hili neno nalosikia siku ya leo ndilo neno litakuhukumu kama hutaweza kuisikia sauti ya Bwana na kutubu siku ya leo. Amua kutubu, amua kujitenga na maovu, amua kuweka taa yako tayari, taa yako iwe na mafuta. Usiwe mpumbavu mpendwa, usiwe mpumbavu. Unaambiliwa lakini hausikie. Ondoa masikio magumu, ondoa moyo mgumu, maana wale ambao watakuwa tayari na mataa zao zina mafuta wataingia katika harusi ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutakia kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Yesu akasema, "Sitakunywa tena matunda ya mzabibu siku ingine, lakini mpaka siku ile nitakuwa katika karamu yangu katika ufalme wa mbinguni." Haleluya! Karamu kubwa imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu mpendwa. Jiweke tayari, jiweke tayari kama wenye busara, taa yako iwe na mafuta. Haleluya! Mafuta yako ni Roho Mtakatifu. Wakati unasafisha ili vazi lako ambalo ni roho yako, unaiweka tayari, unajitenga na maovu, unajiweka tayari.
Roho wa Mungu atashuka ndani yako. Hiyo ndiyo mafuta, atawaka mafuta ya taa yako. Taa lenye kuwaka ni Roho Mtakatifu ambaye iko ndani ya maisha yako. Kama wewe hauna Roho wa Mungu ndani yako, pengine ametoka kwa sababu ya matendo maovu, kwa sababu ya dhambi. Maana Roho wa Mungu hawezi kaa mahali palipo uchafu. Roho wa Mungu anakaa mahali kuna utakaso. Siku ya leo mpendwa, tubu, acha machafuko yote, acha yale yote ambayo yanaweza kutuma usiweze kaingie na bwana harusi. Jiweke tayari, maana saa usioizani, saa usioijua, Bwana atarudi. Bwana akubariki mpendwa, wewe ambao unanisikiliza, Mkristo mwenzangu, ingia katika chumba chako cha ndani, ujichunguze, mwambie Bwana nisamee, Bwana nihurumie kwa hiki na kile na kile na kile ambacho nilifanya, kwa kusengenya, kwa kuhukumu, kwa chuki, kwa ukabila, kwa kuiba, kwa usherati na mengine na mengine ambayo yamekuchafua. Mwambie Bwana akusamee na atakusamee. Jina la Bwana libarikiwe. Na taa yako itakuwa na mafuta. Roho wa Bwana atashuka, ataingia ndani yako. Yesu akasema kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake na atakuwa mwana nami nitakuwa baba. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, jiweke tayari. Bwana Yesu anakuja upesi. Bibi harusi wa Kristo, kuwa tayari. Bwana anakuja upesi. Hautajua siku wala saa atakapokuja mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari mpendwa? Mwili isikudanganye, isikudanganye, maana maandiko nasema ya kwamba wale ambao watakuwa tayari Bwana akirudi, na kama wangali hawajafariki, maandiko nasema wale waliolala kwanza, ni kusema wale waliofariki katika Kristo, maandiko nasema watafufuliwa kwanza, wale ndio watafufuka kwanza, watavaa mwili mpya, mwili ambao si wa kufa, mwili si wa taabu na mateso, watavaa mwili mpya. Haleluya! Tutasahau magonjwa, tutasahau shida, tutasahau taabu zote za ulimwengu ambazo nazijua mbinguni hazitakuwako. Haleluya! Hakutakuwa kutukanwa, hakutakuwa kuonewa, hakutakuwa kifo, hakutakuwa magonjwa, kutakuwa furaha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, jiweke tayari. Bibi harusi wa Kristo, jiweke tayari. Bwana harusi anakuja, ili kwamba akija tuingie na yeye. Na maandiko nasema ya kwamba wale ambao watakuwa wangali hai watabadilishwa. Haleluya! Watabadilishwa na kuvaa mwili wa utukufu na kumlaki Bwana mawinguni. Je, uko tayari kumlaki Bwana Yesu? Uko tayari kumlaki? Bibi harusi wa Kristo, umejiandaa? Mavazi yako yako safi, taa yako inawaka. Ni muda wa kuwasha taa yako, ni muda wa kusafisha mavazi yako. Bwana harusi akija, umulaki mawinguni. Bwana akubariki wewe ambao unanisikiliza jioni ya leo. Acha tuombe Mungu. Kwa yule ambaye amenisikiliza, ambaye haujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, utarudilia neno pamoja na mimi. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, mpokee Yesu katika maisha yako, ili kwamba akija na wewe muone, umulaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mpumbafu, umesikia ile neno siku nyingi, lakini amua leo, rudilia pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamee makosa na dhambi zangu ambazo nimetenda, unitakase kwa damu yako. Nimekukubali kwamba wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ulikufa na ukafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Ndio maana siku ya leo Bwana, nimekupa maisha yangu, mimi ni wako tangu siku ya leo. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Bwana akubariki. Amen. Na wewe ambao unanifuata, umeshampokea Yesu, lakini mavazi yako ulijipata yamechafuka, umejipata taa yako imezimika, tuombe pamoja, Mungu akusamee na aweze tena akakurudi. Baba, katika jina la Yesu, ninamwinulia ndugu na dada na kaka ambao wananisikiliza saa hii, ambao taa zao zilikuwa zimezimika, mavazi yao yalikuwa yamechafuka. Samee kaka, dada, baba, mama, uwaoshe kwa damu yako mahali pote ulienda kinyume na mapenzi yako. Bwana, uweze ukamsafisha na kutakasa katika jina la Yesu. Acha Mungu uweze ukawarudi na Roho wako Mtakatifu aingie ndani Ya maisha yao na kutuamsha sote kwa jumla tuweze kukesha, kwa maana unakuja upesi, na hizo dalili zinaonyesha kwamba unakuja. Bwana Yesu Kristo, endo kasamee baba, mama, kaka na dada. Acha Bwana Yesu Kristo ukaweke huu dada tayari, kila mtu ajiweke tayari, ili kwamba utakaporudi yeyote atakayesikiliza hili neno awe tayari Bwana kukupokea na kulaki mawinguni. Asante Bwana kwa kutenda, bariki neno lako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi naomba na kuamini, amen. Bwana kubariki, amen.